Naitwa Dr. Nature. Katika video hii nataka tuangazie mbadala wa kachumbari kwenye chakula. Nimeshaeleza faida za kutumia kachumbari kwenye chakula, na hasa unapokuwa unatumia chakula ambacho kimepikwa tayari. Na kiukweli nimeona matokeo makubwa sana kwa watu wengi ambao wamebadilisha tu namna hiyo kidogo tu kwa kuongeza kachumbari kwenye chakula. Kwa maana ya kwamba kula kachumbari kabla ya chakula imeleta matokeo makubwa sana kwenye afya zao, kwa maana ya kupunguza uzito au kutibu kwenye sukari, mambo ya pressure, kuboresha afya kwa ujumla, kwa sababu kachumbari nilishaeleza kwamba ina faida nyingi sana. Sasa kula kachumbari kwenye milo ya asubuhi, amini ya mchana na jioni, mchana na jioni, mchana na jioni kama ambavyo nimeelekeza kila siku kila siku, inaweza pia ikawa ni challenging, kwa maana ya kwamba mtu anaweza ukakinaiwa, ukachoka, au wakati fulani ikawa haipatikani. Je, kuna mbadala wa kutumia kachumbari? Kwa mfano upo kwenye hiyo program ya kuboresha afya yako kwa maana ya kupunguza uzito wa kutibu ugonjwa fulani. Je, kuna mbadala wa kachumbari ambao unaweza ukautumia ukapata matokeo yale yale lakini bila kutumia kachumbari moja kwa moja? Lakini kama hujaona hii video ya hivi vyakula, jinsi ya kupangilia kutumia kachumbari na vitu kama hivyo, unaweza ukabonyeza kwenye kadi hapa, bonyeza hii link hapa juu, alafu unaweza ukaenda ukaiangalia hiyo video, ina maelekezo ya kutosha. Kama hapo kwenye YouTube. Kama unaangalia kwenye Facebook, basi unaweza ukaangalia kwenye link ambayo nimeweka kwenye description. Sasa mbadala ambao unaweza ukautumia ambao una faida zile zile ni parachichi. Tafiti zinaonyesha kwamba ukitumia parachichi hata kama ni nusu, yani angalau nusu parachichi na kuendelea, inaweza ikawa nusu au moja zima au zaidi. Ukitumia nusu, angalau nusu parachichi kama ambavyo nimeeleza, unaweza ukapata faida zile zile kama ambavyo zinapatikana kwenye kachumbari. Nikisema kachumbari namaanisha zile mboga mboga aina 3 4 ambazo umezikatakata kwa pamoja. Parachichi ni mojawapo ya tunda ambalo kwa sasa hivi duniani bado lina faida kubwa sana. Ni tunda mojawapo ambalo halijafanyiwa modification sana maabara, kwa maana ya kuwa GMO. Maparachichi mengi bado ni mazuri, hayana shida yoyote na yana virutubisho vingi kama ambavyo tutavitaja. Parachichi lina wanga ambao ni mzuri, ambao kwa parachichi ambao lina ukubwa wa kati unaweza ukapata gramu kama 13 za wanga. Na ile wanga ni mzuri, sio wanga rahisi kama ambavyo unapata kwenye junks. Na ina mafuta mbalimbali ambao kwa parachichi hilo lenye ukubwa wa kati unaweza kupata kama gramu 22. Kuna mafuta aina tofauti tofauti humo ndani. Kuna mafuta ambayo ni monounsaturated, kuna polysaturated humo, kuna saturated kidogo, lakini pia ina omega-3. Lakini uzuri ni kwamba haina cholesterol. Mafuta yake ni mazuri, yanasaidia kuzima mioto na kufanya uwe katika afya nzuri. Lakini parachichi pia lina protini. Kwa hiyo ukubwa wa kati unaweza kupata kama gramu 3 hivi za protini. Alafu pia ina nyuzi lishe fibers kama gramu 10 kwa hiyo ukubwa wa kati. Ina vitamini zote ambazo zinaweza zikayeyuka kwenye mafuta. Anamaanisha vitamini D, vitamini E, vitamini A na vitamini K. Sasa kwenye vitamini A haupati kama vitamini A, ila unapata precursor, zile tunaziita kama malighafi ya kutengeneza vitamini A ambayo tunaziita beta carotene. Kwa hiyo beta carotene ambazo zinapatikana kwenye parachichi zikiingia kwenye mwili, sasa mwili unazibadilisha zinakuwa vitamini A. Kwa hiyo unaweza ukasema unapata vitamini A kwenye parachichi kwa namna hiyo. Kwa hiyo unapata zile vitamini zote ambazo zinayeyuka kwenye mafuta, hizo D, E, K na A. Alafu unaweza kupata pia vitamini zingine ambazo haziyeyuki kwenye mafuta, zinayeyuka kwenye maji kama vitamini C, vitamini B6, folate kwa maana vitamini B9 ambayo ni muhimu sana kwa utengenezaji wa damu na afya yako kwa ujumla. Lakini vile vile unaweza kupata madini mengine au tuseme virutubisho kama lutein, unaweza kupata madini kama magnesium, unaweza kupata potassium ambayo ni madini ya muhimu sana kwenye tiba. Kwa mfano unapokuwa na shida labda pressure au sukari, unahitaji sana madini ya potassium kwa ajili ya kuondoa ile insulin resistance. Lakini pia unahitaji madini ya magnesium vile vile. Kwa hivyo utaangalia kwamba unapokuwa unatumia parachichi umepata virutubisho vingi sana. Hivi nimevitaja kwa uchache ambavyo vinaweza ukavipata kwenye parachichi. Kuna vingine vingi sana ambavyo sitavitaja, ambavyo huenda labda viko kwa kiwango kidogo, lakini kwa kiwango kikubwa sana utapata hivi virutubisho. Kwa unapokuwa umeweka parachichi kwenye chakula chako, Unakuwa umeongeza virutubisho vingi ambavyo vinafanya kile chakula kingine ambacho unakula, labda kwa mfano unakula ni tu viazi au unakula ni kaugali, lakini umekula na parachichi pia, inakusaidia kuweza kuboresha na kupunguza madhara labda ambayo ungeweza kuyapata kutokana na kile chakula kingine, kwa sababu wakati mwingine labda mwili wako hauwezi kumetabolize vizuri. Kwa mfano una shida ya sukari, mwili wako hauwezi kumeng'enya vizuri wanga. Kwa hiyo unapokuwa umekula kaugali, kale kaugali kanaweza kusababisha ukapandisha sukari. Lakini kama umekula na parachichi inapunguza kwa kiwango kikubwa sana uwezo wa kile chakula kingine kuweza kupandisha sukari. Kwa hiyo badala ya kutumia kachumbari, wakati mwingine unaweza ukatumia parachichi kiasi chake angalau nusu. Ndivyo ambavyo tafiti zimeonyesha zinaweza zikafanya zikaleta matokeo mazuri zaidi. Lakini ukijiongezea ukapata hata ukaweka moja, ukaweka moja na nusu kama utaweza kumaliza, kwa sababu wakati mwingine parachichi yanakuwa yanafanya unashiba mapema zaidi. Kwa hiyo nusu mpaka moja ni ideal ambayo inatosha kabisa kuweza kufanya kama mbadala wa kachumbari. Kwa hiyo wakati huu unaweza ukafanya kachumbari, wakati mwingine ukafanya parachichi au ukachanganya vitu kwa pamoja kupata faida nyingi zaidi. Sasa nadhani unaweza ukawa umeona kwamba kwenye vyakula hai unaweza ukabadilisha namna tofauti tofauti. Huna haja ya kujikinai na kutumia aina moja tu ya chakula mwisho ukaanza kuchoka na ukapoteza interest. Kwa hiyo unataka utengeneze hii iwe kama tabia yako. Uitengeneze iwe kama tabia yako. Kwa hiyo jaribu kujaribisha vitu tofauti tofauti mpaka utakapoona vitu ambavyo unavipenda na ikawa ni mtindo wako wa maisha. Kwa hiyo hata kama unapunguza uzito, unapokuwa umefanya imekuwa ni mtindo wako wa maisha. Kwa hiyo maana yake unamaanisha hutaweza kuongezeka uzito tena baadaye, kwa sababu si ndio tayari ni mtindo wako wa maisha. Kile ambacho kimekufanya upungue haujakiacha. Kwa hiyo maana yake utaendelea hivyo mpaka mwisho wa maisha. Lakini pia kama kitu ambacho kimekufanya ukatibu sukari, kitu ambacho kimekufanya ukatibu pressure unaendelea nacho, maana yake hautakuja kuugua tena magonjwa kama hayo siku za usoni. Kwa hiyo hivi nitakiwa ujifunze vile kama sehemu ya lifestyle yako. Kama hujaona faida ambazo zinapatikana kwenye mbegu ya parachichi. Hapa nimezungumzia parachichi kama parachichi ile nyama yake. Lakini kwenye mbegu ya parachichi 70% ya virutubisho vyote ambavyo vipo kwenye parachichi vipo kwenye mbegu. Kwa hiyo unapokula mbegu alafu kaitupa, unakuwa umepoteza pakubwa sana. Na kuna namna ya kutumia na faida zake nimeweka kwenye video hii hapa nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaangalia video yako, video nyingine ukapata faida zote hizo. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.